Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I saw a person,
Nilimuona mtu,
not even one.
sio mmoja,
They wanted to turn you onto the business.
wanataka kukubadilisha wewe uende kwenye biashara.
Because I saw them trying to tell you,
Kwa sababu niliwaona wao wanakwambia
can you find a customer for our land?
unaweza kututafutia mteja kwa ajili ya kiwanja chetu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Can you find a customer for our land?
Unaweza
Because we are selling our land.
kutafutia wateja kwa ajili ya kiwanja chetu,
Because I see some people, they are selling the land, but they are telling you, I have the land somewhere. If you can get a customer, man of God, I want to sell this.
kwa sababu ninaona watu wanauza viwanja vyao, lakini wanakufuata wewe, wanakuambia mtumishi, weza tukapata wateja.
You know what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Naona kuna watu, one, she was a woman, like she was selling, anauza kiwanja.
Amen.
Eh?
Ni pale ambapo tunaweka huduma yetu.
Uh-huh.
Yule mama aliniambia anauza uwanja, lakini kwa sababu anauza uwanja bei kubwa, amesema kwamba atagawa vipande vipande.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa hiyo naweza nikamtafutia wateja, lakini sisi tu kama tunaweza tukanunua.
Okay, that's good. Are you clear what I'm saying? This is what I'm saying.
Unasikia?
I said, someone want to make you a businessman.
Kwa sababu unaona kuna mtu
Because I said she was a woman, right?
alikuwa ni mwanamke.
Ndio mwenye ardhi ni mama mjane.
So be careful.
Kwa hiyo kuwa mwangalifu,
You are not there to be a businessman. Let her find a customer for his own land.
Ndio baba.
muache atafute mteja yeye mwenyewe.
Not, it's a trick of the devil.
Hiyo ni mtego wa shetani.
Amen.
Alikuwa anakata viwanja, si ndio hivyo?
Ndio.
Akasemaje?
Ana uwanja ni mkubwa, tumeweka huduma, lakini kwa sababu anasema kwamba akiuza pamoja ni hela mingi, kwa hiyo atakata kila kiwanja kama 20 20 kwa milioni 25, 20 kwa 20
Uh-huh. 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 Anaomba mtafutie nini?
mteja. Lakini hata sisi anasema kwamba tafuteni na nyinyi kama mnaweza kupata hela, tanunua kipande kimoja, viwili, vitatu.
Yes. For you, search yourself, but don't search a customer for her.
Kwa wewe tafuta mwenyewe, lakini usimtafute mteja kwa ajili yake.
Ndio baba.
You get what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
So because as like the way you have decided to do the work of God, just remain there.
Ndio baba.
You know, every message of God is coming upon the life of a person for the reason.
Kwa sababu kila ujumbe wa Mungu unakuja kwenye maisha ya mtu kwa sababu.
Ndio baba.
You know, when devil want to take you,
Kwa sababu unajua shetani anapotaka kukuchukua
he's using a very tricky way.
anatumia njia yenye akili sana.
Very tricky way.
Njia yenye akili sana.
Moses, I have my land.
Moses, nina ardhi yangu,
Find a customer to me, for me.
tafutie mteja.
Okay, fine.
Okay, sawa,
I will give you some profit.
nitakupa baadhi ya faida.
Find the customer.
Unatafuta mteja,
Shingapi? Milioni 20, unapata milioni 5. Ile hela inachukua nini? Inachukua moyo. Baada ya Moses, I have a farm somewhere.
baadaye Musa, nina kiwanja, nina shamba mahali.
Unaweza kanitafutia mteja. Unajua hapa kama milioni 20 alikuwa amenipa milioni 5. Hivi hii cha milioni 100 atapata milioni ngapi? Labda milioni 20. You get what I'm saying? So you go there.
Kwa hiyo unaenda pa.
Next time you go there. At the end of the day unashangaa wewe ni dalali.
Siku ya siku unajikuta wewe ni dalali.
At the end of the day you find yourself anasema, ah, bwana, ukitaka kiwanja chako kiuzike hela, kuna dalali mmoja pale anaitwa Moses.
Siku ya siku
And you are a man of God.
na wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are a man of God.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu.
Kuna dalali anaitwa Moses dalali. Nani? Moses. Pia anasema Moses, na kiwanja changu sehemu fulani, tafutie mteja. Ah, shingapi unanipa? Unaenda hivyo, unaenda. Kwa baadaye kwenye ule mji wote wa Goba wanasema kuna dalali anaitwa Moses. You are no longer a man of God. He has tarnished your image now.
Upo tena kuwa mtumishi wa Mungu, ameshabadilisha taswira yako.
You get what I'm saying, right?
Unaelewa ninachokisema?
Ndio baba, nimekuelewa.
Umenielewa?
Asante kwa ujumbe.
That's keep it.
Utunze.
Amen.
Yes, keep it for the sake of your beautiful future.
Utunze.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.